Ushauri huo umetolewa na mwenyekiti wa kamati za uvuvi Zanzibar ndugu Pavu Mcha Hamisi wakati alipokuwa akizungumza na wajumbe wa kamati za kilimo cha mwani huko katika ukumbi wa maktaba Chake Chake mara baada ya kukamilika kwa zoezi la uchaguzi la uongozi wa wilaya utaosimamia ukulima wa kilimo cha mwani.
Kazi yake ni kuwasimamia wakulima wa mwani wote, lakini zaidi kujua kwamba mwenyekiti wa kikundi sijui cha Micheweni kanaitwa nani, na wa Mshumba mjini kanaitwa nani. Na ndio maana hapa tulipendekeza tuwe na notebook ili kati yenu nyote hapa mkisha kumchagua mwenyekiti nani, basi mwe mnamwandika jina lake na wapi kanatokea, namba yake ya simu, kwa sababu nyie mwisho wa siku tuna changamoto nyingi sana katika maeneo yetu ya kazi, au hazipo? Sasa zitakapotokea hizo, huyo mwenyekiti ambaye tunamchagua leo hapa mnapigia simu kumjulisha kwamba huku mwenyekiti kuna changamoto moja mbili tatu, na yeye kazi yake kupiga simu kwa afisa wa uvuvi wilaya, yani.
Kwa upande wake mwenyekiti mteule ngazi ya wilaya ya Micheweni ndugu Kombo Salim Hamadi mapema kabla ya kuteuliwa amesema atahakikisha anakuwa na mashirikiano na viongozi wenzake ili kuepuka changamoto kwa wakulima hao.
Wajumbe na viongozi wa hii jumuiya tutakayoiunda tupange mikakati, twafanya nini. Peke yangu mimi kama mimi peke yangu siwezi kufanya kitu bila mashirikiano. Tukishashirikiana, kishapata zile kauli zenu, sasa mimi nitajua wapi pa kuzipeleka na nitasimamia kadiri ya uwezo wangu.
Afisa kutoka kitengo cha mwani Bi Aisha Hamisi Sutani amewataka wanakamati hao kuzitangaza fursa zitokanazo na serikali, huku afisa kutoka vyama vya ushirika wilaya ya Wete ndugu Ali Sharifu Ali amewataka kuepuka kutumia majina ya mtu binafsi, mbadala yake watumie majina yataendana sambamba na vikundi vya ushirika vitavyosajiliwa.
Nao wana haki, hatuwezi kuwaita wote kutokana na mambo yalivyo, lakini wale kule wana haki na ni wakulima pengine kuliko sisi tuliokuja hapa, wanalima zaidi. Kwa hiyo ninachosisitiza, tukirudi tukawaeleze, jamani, kuna moja mbili tatu, serikali imekuja na hili kwa leo.
Saba saba na kwenda juu, 7, 8, 9, 10 na kwenda juu. Chini hapo hatuwezi kukisajili. Kwa hivyo hapa hatutaki sajili jina la mtu kwenye hiyo fomu. Si mnazijua zile fomu za usajili? Hatusajili jina la nani mule? La mtu, tunasajili kwa jina la kikundi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoa wa Kusini Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.